Nimeamua kama mimi mwanamke nataka talaka yangu. Yaani sitonyamaza, hii itakuwa yani kila siku. Nasema kabisa, yani itakuwa kila siku.
Upepo wa kisulisuli sasa wahamisha waume za watu na kwenda kwa michepuko. Usiombe ukupitie, lazima uonje joto la jiwe, na haswa ukiwa mwanamke anayejua kuongea. Balaa la mchepuko linapokuzukia kwenye ndoa yako, wewe lisikie hivyo hivyo, usiombe likutokee kama kijana Hamza lilivyomtia aibu mtaani. Hebu jionee mwenyewe watu walivyojaa, si aibu hii? Bwana Hamza, mkazi wa Madafu Tandika jijini Dar es Salaam, Jumatatu ya wiki iliyopita haikuwa njema kwake baada ya mkewe Farida Masingisa kuanzisha timbwili zito kwa mwanamke mwenzake aliyemtuhumu kuwa ni mchepuko wa mumewe. Licha ya kuwa wawili hao kuishi kama mume na mke tangu mwaka 2000 na ilipofika mwaka 2008 waliamua kufunga ndoa na kujaliwa kupata watoto watatu, lakini bado mume wake anachepuka bila ya kujali kuhusu familia yake. Kama wasemavyo Waswahili, huwezi kula muwa bila kuvuka kifundo. Kidudu nuksi kiliingia kwenye ndoa hiyo mwaka 2017 pale suala la madai ya mume kukosa uaminifu lilipojitokeza.
Amenioa mimi, tuna miaka kibao katika ndoa. Toka mwaka 2000 tumeanza mahusiano. Tumeoana mwaka 2008. Tumezaa watoto watatu, lakini cha kushangaza mwanamume huyu kampata kimada. Na sio mmoja tu. Huyo Ivoni Chungu sijui yupo na Farashu Mdoe. Sasa mimi kama mimi
Mjumbe wa shina namba 9 Azimio Mbuyuni aliyefahamika kwa jina la Yunus Abdul hakusita kutoa ushirikiano na kueleza kinachoendelea mtaani hapo.
Fumanizi kidogo baina ya bwana mmoja anayemfahamu kama mwananchi wangu ama mtu wangu wa karibu na mkewe. Inaonekana jamaa ameoa lakini ana kimada pembeni kakifungia. Bahati mbaya mwanamke amegundua wapi kuna mke mwenzake, ndo kaja kufumania leo.
Kutokana na matokeo aliyoyapata Bi Farida kwenye upekuzi wa simu ya mumewe, Farida alidai kumbaini mwanamke mmoja aliyemtaja kwa jina la Ivon Chuma kuwa ndiye anayemuibia mumewe, hali iliyomkera kwa muda mrefu na kusababisha ugomvi wa mara kwa mara kati yake na Hamza. Hata hivyo, Farida alipotafakari chanzo cha mgogoro kati yake na mumewe, alijiridhisha kuwa kimetokana na ibilisi wa mchepuko na hivyo kuamua kumfungia kazi Ivon, lengo likiwa ni kumkomesha aachane na mume wake.
anaitwa Ivoni Chungu au Nasra Alphonse katika FB anajiita hivyo.
Umejuaje kama anatoka na mumeo?
Nimejua ni makosa, hii sio mara kwanza kumfumania. Alishawahi kuja kukaa kwangu mimi na kunitikisia. Sijui nimechukua mume wako. Nikamwambia hivi, mimi nataka talaka yangu. Nimeambiwa na rafiki yake mwenyewe mwanamume. Alikuwa anafanya kazi kiwandani kwake.
Wakati Farida akihangaikia kumtisha na kumvizia mwanamke anayemtuhumu kumteka mumewe kimahaba, ni kama alikuwa akikoleza moto, si mumewe wala huyo mwanamke waliomsikiliza. Baada ya kuvumilia kwa muda mrefu, wiki iliyopita ibilisi wa shari alimpanda kichwani Farida na hivyo kuamua kumfungia kazi kweli kweli Ivon kwa kumfuata mahali anakodaiwa kupangishiwa na mume wake.
Mada wa nje. Nimemdai talaka kuhusu mada yake wa nje. Kampangia chumba hapa. Ananiibia hela na matama mada yake wa nje. Ananiibia vitu analeta huku. Nimemwambia simtaki, naomba talaka yangu hataki. Sasa na mimi nimeamua kama mimi mwanamke nataka talaka yangu. Yaani sitonyamaza, hii itakuwa yani kila siku. Nasema kabisa, yani itakuwa kila siku.
Kama ni vipande basi vilizidi ukubwa na kuwa vijiti, maana timbwili alilolifanya Farida kwa Ivon halikuwa la kitoto. Maana wenye macho na masikio yao walianza kujitokeza kushuhudia sinema ya bure na kusikia mipasho na maneno yaliyojaa shombo. Mume wake Farida alifika eneo la tukio na kutaka kumshikisha adabu Farida kwa madai ya kuwa anamtia aibu mtaani. Baada ya kuona hivyo, Farida aliamua kuanza kudai talaka huku akimpa maneno ya kejeli. Kazi si ndogo, maana hadi jasho linamtiririka. Hebu jionee.
Mimi kama mimi nimetoka vituko vyake. Mwanamume asio wa kuhudumia, mwanamume sio chochote. Ananifanyia mimi vituko, ananibia hela ndani. Mwanamume gani atakunibia mimi hela ndani? Nimemchoka badani hasirani.
Sasa huyu mwanamke alio kwa hiyo mume asipokupa talaka utafanya nini?
Simtaki kwanza, nataka talaka yangu.
Nyamaza.
Bwana Yunus Abdullah ambaye ni mjumbe anasema matukio kama hayo yametokea sana mtaani hapo, lakini Farida alishampelekea malalamiko juu ya swala hilo.
Aliniletea malalamiko na barua ya polisi, nikamwita yule bwana juzi, lakini tukashindwa kupata mwafaka kutokana na yule bwana alikuwa na hasira na nini. Yani matukio haya mengi sana naona huku, sio watu wengi wanaishi bila wanaume wa kuwamiliki wao wenyewe.
Unawashauri nini wakazi wa mtaa?
Mimi nawashauri kila mtu atafute mtu ambaye anamtaka mwenyewe na wa peke yake, kwa sababu ukisema kila siku kesi kama hizi mimi nishazichoka.
Hivi kwani kutokuwa na mchepuko shingapi? Fanya maamuzi, wakati ni sasa. Unaweza kudondosha komenti yako kuhusu stori hii. Ingekuwa ni wewe umefumania ama umefumaniwa, ungefanya nini? Waandishi wa stori hii ni Richard Bukosi na Neema Adrian. Mimi naitwa Salma Hamim.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.